Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo popote ulipo. Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mashambulizi ya kigaidi ya katili maisha ya watu 14 na kujeruhi 30 Afghanistan. UNHCR na wakfu wa kampuni ya H&M wafufua matumaini ya watoto wakimbizi Rwanda. Na mashinani leo tutabisha hodi huko huko Rwanda kupata maoni kuhusu Umoja wa Mataifa. Hujambo popote ulipo na katika habari za UN kupitia UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha kutoka hapa New York, Marekani. Na tuanze uchambuzi wa taarifa zetu ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi wa Aprili mwaka 2018. Tuanzie huko Afghanistan ambako mashambulizi mawili ya kigaidi yamekatili maisha ya watu 14 na kujeruhi wengine takriban 30 kwenye viunga vya mji mkuu Kabul nchini Afghanistan. Tupate maelezo kamili na John Kibego.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Afghanistan, UNAMA, mashambulio hayo yametokea katika makazi yaliyofurika watu kwenye viunga vya mji wa Kabul yakipishana dakika 30. Taarifa zinasema baada ya shambulio la kwanza waandishi wa habari waliwasili kuweza kuripoti, na ndipo shambulio la pili likatokea likiwalenga waandishi hao na wafanyakazi wa huduma ya dharura waliofika kutoa msaada kwa waathirika wa shambulio la kwanza. Mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Afghanistan ambaye pia ni mkuu wa UNAMA, Tadamichi Yamamoto, amesema mashambulizi hayo yamesababisha madhila makubwa yasiyoelezeka kwa familia za Afghanistan. Ameongeza kuwa amesikitishwa na analaani vikali mashambulizi hayo ambayo yanaonekana kuwa ni ya makusudi dhidi ya waandishi wa habari, ikiwa ni siku chache tu kabla ya kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Hivyo amesema ni mashambulio ya moja kwa moja dhidi ya uhuru wa kujieleza.
Na baada ya dhiki ni faraja. Basi na baada ya kupitia machungu mengi na matatizo makali na pia kuwekwa korokoroni nchini Libya, hatimaye wakimbizi 56 kutoka mataifa mbalimbali wamepewa hifadhi ya kudumu kwenye makazi ya watawa ya Kikatoliki ya shirika la Fransiska yaliyoko kaskazini mashariki mwa Ufaransa. Patrick Newman amefuatilia taarifa hiyo na haya ni maelezo yake.
Wakimbizi hao ambao wengi wao ni wanawake na watoto kutoka Ethiopia, Eritrea, Afrika Kati na Sudan walisafirishwa kwa msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kupitia mpango wake wa kuwatafutia makazi ya kudumu wakimbizi katika nchi ya tatu. Miongoni mwao ni Muhammad, mkimbizi kutoka Eritrea, pamoja na mke wake na watoto wanne, ambaye baada ya kupitia mateso Libya hakuficha hisia zake kuhusu mustakabali wa familia yake kwa sasa.
المستقبل إن شاء الله حيكون 100%،
Ikimpendeza Mungu, maisha yetu yatakuwa mazuri. Ninaamini hivyo. Nina matumaini kwangu na kwa wengine pia. Mungu akipenda, natumai elimu ya watoto wetu itakuwa bora hapa. Natamani nipate kazi. Itakuwa jambo jema.
كويس يعني بالنسبة لي أنا.
France Horizon limechukua jukumu la kuwasaidia wakimbizi hao katika masuala mbalimbali kama ushauri na saha kwa waliopitia zahama mbalimbali nchini Libya na pia masuala ya utamaduni, lugha na hatua za kuanza maisha upya katika nchi hiyo. Hatis Kalik ni mratibu wa shirika hilo.
Je dirais moins de crainte vis-à-vis de notre commence à nous C'est très agréable de voir,
Sasa wametujua, wameshaanza kutuzoea. Ile hali hapo awali ya uoga imekwisha. Inatia moyo sana kuona kwamba hatimaye watu hawa wako katika mazingira yaliyo salama.
que ces personnes se sentent en sécurité.
Majirani na wakazi wa kijiji hicho pia wameonyesha nia ya kuwapokea wakimbizi hao kwa kuwakaribisha watoto wao katika shule zao bila kuwabagua na kuwafundisha tamaduni na pia lugha ya Kifaransa. Wakimbizi hao watakaa katika makazi ya watawa kwa miezi 4 na baadaye wakishapata ajira wataanza taratibu na kutafuta sehemu yao ya kuishi.
Na punde basi tutaelekea mashinani ambapo leo tunabisha hodi huko nchini Rwanda kupata maoni kuhusu kazi za Umoja wa Mataifa. Baki nasi. Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika muonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Ni habari za UN kupitia channel yetu YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha. Tusonge mbele na uchambuzi wetu. Watoto wakimbizi nchini Rwanda sasa wanaona nuru Na hii ni katika maisha yao kutokana na ushirikiano kati ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na mfuko wa H&M. Selina Cherobon anatupasha zaidi.
Ubia huo unawezesha watoto wakimbizi nchini Rwanda kupata elimu kwa kuwa wanaishi katika makazi salama na zaidi ya yote wanapatiwa vifaa vya shule na kuwa na uhakika wa maisha yao ya baadaye. Miongoni mwa wanufaika wa ushirika huo ni mwanafunzi Godfried kutoka Burundi ambaye sasa anaishi kwenye kambi ya wakimbizi ya Mahama nchini Rwanda. Godfried anasema tangu akiwa mtoto mdogo alikuwa na ndoto ya kuwa mwandishi wa habari, lakini machafuko nchini Burundi yalififisha ndoto hiyo. Alilazimika kukimbilia Rwanda ambako sasa angalau nuru inamwangazia. Sasa yuko salama kambini na ndoto ya Godfried ya kuwa mwandishi wa habari inaonekana kutimia kwa kuwa
Data siniga neza kubera navuga ati
Sasa niko salama na ninahudhuria darasani. Nina furaha kwamba watatupatia vifaa vya shule.
turiga nyene amasomo neza, banadufata amasomo neza nyene turiga.
UNHCR inasema duniani kote ni asilimia 61 tu ya watoto wakimbizi ndio wana fursa ya kuendelea na masomo ukimbizini.
Tuelekee sasa mashinani, tunabisha hodi nchini Rwanda, tunakutana na dada huyu.
Yaishimwe Giovannis. Mi napenda UN and I wish kama namaliza misomo yangu lange na mi nataka nipate kazi kwa UN. It's like it's a peacekeeping body. Mi napenda kwa nini inataka like ina protect amani, ime protect nchi Rwanda kwa genocide. Yeah, that's why I like UN.
Naam, shukrani sana kwa maoni hayo kutoka kwako huko nchini Rwanda, ambayo pia ndio yanakunja jamvi ya habari za UN hii leo kutoka hapa New York, Marekani. Kumbuka utakutana nasi tena hapo kesho katika habari zingine na uchambuzi wa kina, lakini usikose kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa mbalimbali. Pia unaweza kujifunza Kiswahili na subscribe kwenye UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha, leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya jazz. Kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.